Simon Mhlanga ambaye anasema ana umri upatao miaka 106 hivi, ingawa familia yake anasema yeye ni mkubwa zaidi ya hivyo, ni mmoja wa wanajeshi wa mwisho wa kikosi cha wanajeshi asili. Alisema alijiunga na jeshi bila hata kuwaambia wazazi wake ili kukimbia umasikini mwaka 1941.
I went to the army because of my poverty.
Nilikwenda jeshini kwa sababu ya umaskini wangu. Niligundua kuwa ndio njia pekee ambayo ni bora. Kwa hivyo basi niliwaacha wazazi wangu na nikaenda. Hata sikuwaambia wakati huo kwamba nilikuwa naingia kwenye jeshi.
Watu weusi waliojitolea na kujiunga na jeshi walipigwa marufuku kupigana na viongozi wao wazungu. Kwa hivyo walifanya kazi kama vibarua, walinzi na wasaidizi wa afya. Mhlanga alikuwa akilinda wafungwa wa vita nchini Italia na akarudi kama afisa ambaye hajapewa jukumu. Viongozi wazungu wa Afrika Kusini waliotunuku askari wazungu nyumba mpya. Askari weusi pamoja na Mhlanga walipewa viatu au baiskeli. Alisema ilibidi akubali kwa wakati huo, lakini alihisi kudanganywa na serikali.
It was, I had to accept it, but it
Ilinibidi kukubali, lakini kwa kweli nilihisi kuwa nilidanganywa na serikali ya Afrika Kusini kwa kunipa baiskeli.
Katika makaburi ya vita pia ukosefu wa haki uliendelea, ambapo wanajeshi weusi hawakuruhusiwa kuzikwa pamoja na wenzao weupe. Baadhi ya askari weusi hawajawahi kukumbukwa. Rekodi za wale waliopigania Uingereza katika vita vya kwanza vya dunia pia ni ndogo. Terry Cawood, mtafiti wa mradi wa makaburi ya vita Afrika Kusini, alisema alipata vitabu vyenye majina ya wanaume weusi 1,000 ambao walipigania na kufa kwa ajili ya Uingereza katika vita vya kwanza vya dunia.
Documentation was very rudimentary.
Nyaraka hizo zilikuwa ziko hovyo hovyo sana na hakukuwa na juhudi nyingi zilizowekwa kuzikarabati. Nyingi kati ya hizo ziliandikwa kwa penseli na baada ya miaka 100 zimefifia.
Tume ya makaburi ya vita vya Jumuiya ya Madola pia inafanya kazi kukumbuka wale waliojitolea na kusahauliwa. Kwa Simon Mhlanga, yaliyopita yamepita. Aliporudi kutoka vita vya pili vya dunia, alianza kuimba na kucheza kwenye bendi za kucheza gwaride, na zaidi ya miaka 75 baadaye bado anafanya yote mawili. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington.